Bila shaka hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha Kitabu Chetu. Bado tupo katika kitabu cha Mungu Hakopeshwi. Uko nami Uncle Bello. Nitarudia kidogo sehemu iliyopita. Huyo ndiye mwanamke nitakayemuoa basi. Said hasira zilimshika mpaka ameumwaga ukweli bila ya kukusudia. Hata hivyo hakujutia. Endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Watu wote ukumbini hapo walibaki na mshangao wakitizamana mmoja baada ya mwingine. Hakuna aliyefikiria kitu kama hiki. Hakuna hata mmoja aliyeweza kufikiria kuwa Said atakuwa na mahusiano nje, kwa jinsi alivyokuwa mtii mbele ya wazazi wake na alivyokuwa mkali mbele ya ndugu zake wa kike. Yeye aliwazuia ndugu zake wasiwe na mahusiano na wanaume wa nje, na pia alifanya zahma aliposikia kuwa Laila alimuonesha njia mwanamme ili aje kuleta posa. Lakini naye alijisahau kuwa amefanya mahusiano na mtoto wa kike pia, mtoto wa watu pia. Hakuona kama hilo ni kosa kwake. Kama kwa ndugu zake haramu, basi mbona kwake imekuwa halali? Ama Farhat hakuwa mwanamke kama walivyokuwa ndugu zake? Ukumbi wote kimya, wote walimkodolea macho Said. Baada ya kutizamana mmoja mmoja lisipatikane jibu. Sasa macho yalirudi kwake yote ili ayajibu maswali yao. Saidi alipokea macho yote sita kijasiri, hakutetereka hata kidogo. Jeuri ya kiume imemvaa. Eti unasema nini? Bwana Ahmed aliuliza kwa sauti ya mshangao, nguvu zote zimemuisha. Umenisikia sawa sawa. Sisi sio mbuzi kama utatuburura upendavyo. Sisi ni binadamu pia, tunahitaji kusikilizwa. Nini tunahitaji? Sio maamuzi yote unachukua wewe tu. Basi husomi? Umeshaharibu maisha ya Leila, sasa unataka uyaharibu ya kwangu. Huwahi, nakwambia huwahi. Alikwambia nani kama maisha ya Leila yameharibika? Na wewe ndio umeona mazuri, ama mpaka atoke funza ndio utajua kuwa yameharibika? Khadija, unamsikia mwanao huyo? Kweli lugha hii anazungumza na baba yake? Bi Khadija alinyamaza kimya, uso kauinamisha chini kwa aibu. Haikumpitikia hata siku moja kuwa Said atakuja kufanya kitu kama hiki. Kweli Said hakuwa nabii. Yote haya umeyataka wewe, deko hili. Sasa tizama faida yake. Watoto wote umewaharibu. Sasa lawama zote zinamwendea Bi Khadija. Basi hii ndiyo tabia yako, hupendi kukubali kosa. Wewe ndiyo mkosaji nambari moja, lakini lawama zote unampelekea mama. Yeye kakosa nini hapa? Huu utawala wako wa kidikteta ndio unaoiharibu nyumba hii. Said, nitakuzaba mkono wa uso ufanye uziwi. Sasa naona umeshavuka mipaka. Jeuri hii umepata wapi? Kwako ama mtoto wewe? Sasa umekuwa huna adabu kweli kweli. Nafikiri hilo jana jiko ulokumbana nalo ndilo linakutia kiburi. Taratibu, usimseme vibaya mtoto wa mwenzio. Mtoto ana heshima zake timamu. Hebu kwenda zako huko. Unaijua heshima wewe? Unaijua heshima mtoto wa kike ni kitu gani? Ingekuwa ni mwenye heshima asingekubali kufanya mahusiano na mwanamume wa nje bila hata kuwajua wazazi wa mwanamume. Heshima ya mwanamke kuposwa kwao kwa wazazi wake, hiyo ndiyo fahari yake na ya wazazi wake, sio kwenda kuchezewa nje. Baba, chunga kauli zako. Hebu acha ujinga wako huo. Unanipandishia mimi sauti kwa ajili ya huyo muhuni mwenzio? Baba tafadhali, na kuheshimu. Farhat si muhuni. Saidi, Wewe mtoto sana, unafikiri mwanamke mwanamwari au amelelewa akaleleka atathubutu kuwa na mwanamume wa nje bila hata kujulikana na wazazi wake? Basi ujue wewe sio wa mwanzo, wameshapita wengi kabla yako. Unavaa za mtumba mpya zimekushinda. Huu ustaarabu wa kimagharibi unakutoweni adabu, mkawa hamjijui wa asubuhi wala magharibi. Mupo tu mnazunguka na walimwengu, mnaiga vitu vya upuuzi, vya maana mkavidharau. Ujinga kwenu ndio ustaarabu. Mila gani iliyokuwa na ustaarabu wake inayokubali upuuzi huu? Hizi ni hulka za wanyama kuwindana porini, amvamie ampataye. Ikiwa na sisi tutajichagulia maisha haya, basi binadamu hadhi yake nini? Binadamu huwa na mila na desturi zake ambazo humtofautisha na mnyama. Kila mmoja ana wazazi wake. Basi vipi mkaburuzane tu huko nje eti mnadanganyana kuwa mnapendana? Mwanamke wa kweli ni yule anayekuwa ni mpenzi kwa mume wake na mtoto kwa wakwe zake. Na sisi huyo hatumtambui, basi vipi atakuwa mtoto wetu? Naye kakosa heshima kwa wazazi wake, asitake hata kujua umezaliwa na nani. Ama mbingu zimetikishika akashuka kama mvua, ama ardhi iliyopasuka ukachipuka kama mmea. Huna wazazi wewe? Heshima wazazi wako umeitupia wapi? Porini imezwe na chatu, ama baharini izame mwambani? Bas, nimechoka na maisha haya. Kila kitu kina kikomo, na mimi hapa nimekoma. Na hata bado huu ndio kwanza mwanzo. Moto umeuwasha mwenyewe, umekuja na meno ya juu, umesahau kuwa mimi ndiye Ahmed bin Said. Hakuna aliye juu yangu zaidi ya Mungu. Wameshindwa wenye meno yao, utaweza wewe kibogoyo? Hii ni nyumba yangu, huwezi kunihukumia nini cha kufanya. Bas, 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 nimechoka kusikia wimbo huu usiokuwa na mziki kila siku. Nimechoka kweli. Hii ni nyumba yako na unahukumu vile upendavyo wewe, lakini huna haki ya kuhukumu maisha yangu. Lakini kwa kuwa bado nimo humu ndani ya nyumba yako, itakuwa bado nimo kwenye himaya yako. Basi mimi naondoka na kuachia nyumba yako ili uhukumu upendavyo. Said. Bi Khadija muda wote alibaki kimya akisikiliza malumbano ya baba na mwanawe, lakini baada ya kusikia kauli ya mwisho ya Said aliruka mzima mzima. Mwachilie, kwani nani mwenye shida na yeye humu ndani? Toka utokomee, mwana wa kutokomea. Tena usigeuka hata nyuma, mbuzi we. Tena usinisimamie hapa kama Israeli. Kwenda zako mwana wa kwenda we. Unafikiri nitakushika miguu mimi? Thubutu, umezaliwa ama umejizaa? Jeuri yako namlisha nani hapa mwenye njaa? Ahmed, hasira mbaya mume wangu. Bi Khadija hakustahamili. Nyamaza na we, usinitibue mimi. Kwani mimi ndiye niliyemfukuza? Ama mwenyewe ndiye anayetaka kuondoka? Saidi kaondoka kwa hasira ukumbini hapo akaelekea juu. Bwana Ahmed pumzi mbili mbili, huku naye Bi Khadija vilio kama kumefiwa. Zahra kajibanza kimya pembeni ya mlango wa ukumbini, anajionea sinema. Tena usijikawize huko juu, fanya ushuke. Bwana Ahmed alipaza sauti. Alimwamuru Said aliyepanda juu kukusanya vitu vyake ili aondoke. Mara alionekana Said anashuka ngazi mbio mbio. Bi Khadija alimkimbilia mbio, akajitupa chini, akamshika miguu yake. Said, Said, Said alimuinua haraka. Mama, si sehemu yako miguuni mwangu, sehemu yako ipo moyoni mwangu. Said alizungumza kwa sauti ya upole. Kama hivyo ni kweli, basi usiondoke, baki na mimi. Bi Khadija alizungumza kwa vilio. Usijali, kokote nitapokwenda nipo na wewe. Kwa sababu upo kwenye moyo wangu, siwezi kuutenganisha moyo wangu na kiwiliwili chako. Hebu acheni tamasha lenu, hakuna mtazamaji, mwache huyo muhuni atokomee zake. Bwana Ahmed alinguruma. Usihofu mzee, ndoto yako itakamilika. Ninatoka mimi, sina haja ya kukaa humu hata dakika moja, lakini kitu kimoja kinaniumiza, kumwacha mama yangu na mtu kama wewe. Usihofu juu ya hilo, kabla ya kuwa mama yako mwanzo kawa mke wangu. Ikiwa akaweza kuishi na mimi miaka yote mpaka mkazaliwa nyote hadi kufikia umri huu, sifikirii kama atashindwa kubaki na mimi katika umri uliobakia. Tuna radhi za wazee wetu sisi. Ndoa yetu ilibarikiwa, sio ya kihuni.
Hivyo usifikirie itatetereshwa kwa upuuzi wako. Imesimamishwa kwa nguzo imara, na hii ni ndoa yangu, hivyo ni wajibu wangu mimi kuilinda. Wewe haikuhusu. Usitafute sababu za kipuuzi ukataka kubakia humu ndani. Toka uende zako. Usitake nicheke eti nitafute sababu ya kubaki. Nani anayetaka kuishi ndani ya nyumba hii? Mtu hana hata uhuru wa kupumua. Natoka na kwenda zangu tena, wala usinitafute. Nikutafute mimi nina wazimu? Anayetafutwa kapotea. Wewe unaondoka kwa hiari yako, na mimi sikuzuii, maana sifugi wanyama ndani ya nyumba yangu. Umeacha ustaarabu wa kibinadamu ukaona wanyama ndio wastaarabu zaidi. Basi sehemu yako porini, sio ndani ya nyumba inayoheshimika kama hii. Jamani, mlanini sheitani. Bi Khadija hakuweza kustahimili yote haya. Hakujua awe upande wa nani. Wote walikuwa wake. Mama, kwa heri, baki salama. Kama umri upo tutakuja kuonana insha Allah. Said alianza kuondoka. Said, mlani shaitani, usiondoke. Shaitani anakuchezea huyo. Nazi haishindani na jiwe. Baba yako huyu, awe Firauni ama Hamana, usishindane naye, utaangamia mwanangu. Mwachilie atokomee, lakini kumbuka, hutokuwa na furaha kokote unakokwenda. Utarudi hapa hapa na vilio kama unavyomliza mama yako leo. Labda mimi nisiwe baba yako. Nenda utokomee. Mungu akushinde, mtume akushindilie, ushindilike mwana akwenda we. Ahmed, usimwapize mtoto, mwambie arudi. Nimzuie nini? Kaondoka mwenyewe, kwani mimi nimemfukuza? Lakini ukimzuia atarudi. Mzuie Ahmed, mzuie. Saidi, usiondoke mwanangu, nifikirie mama yako. Saidi huyo alifanya kama hakusikia neno, alishatokomea zake. Na usirudi tena humu, mbuzi we. Kwani nani alikuhitaji? Umejifanya muhimu sana eh? Umejifanya una hadhi ya asali wakati cheo chako shira. Nenda mwana wa kwenda, tutakuja kuona nani anayemhitaji mwenziwe, paka wa buluu we. Bi Khadija alikaa chini akilia. Mara ghafla aliinuka mbio kumfuata Saidi. Simama hapo hapo, wala usithubutu hata kuwaza kumfuata mnyama yule. Bwana Ahmed alitoa amri baada ya kumwona Bi Khadija anataka kumfuata Said. Ahmed, kwa hisani yako usiwe hivyo. Saidi ni mwanangu, vipi nitamwacha aondoke na sijui hata anapokwenda? Bi Khadija alizungumza kwa majonzi. Mwache atokomee, yeye ni mwanamume jabari, anaweza kupambana na ulimwengu. Rudisha moyo wako, mtoto atataabika. Hiyo ni kawaida, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Wacha ulimwengu ukamfunze. Unafikiri atabaki nje muda mrefu? Atarudi tu huyo. Mimi namfuata, na ukirudi utaikuta milango imefungwa kwa ajili yako. Ikiwa sasa unaona huna haki ya kutekeleza amri za mumeo, basi fanya utakavyo. Sijali kitu. Bwana Ahmed alianza kuondoka zake. Unajua kabisa kuwa siwezi kufanya hivyo, lakini sikiliza nikwambie Ahmed, usijaribu kuubadilisha mkondo wa maji, uachilie vile unavyokwenda, ama patakuja kutokea machafuko. Imani, huruma, upendo na utii wa mwanamke usichukulie kuwa ndio udhaifu wake. Ukifikiria hayo utaangamia. Mwache mwanamke vile alivyo, kwani inakuja kuwa hatari anapobadilika. Mnyamapori huwa bora kushinda mwanamke anapoamua kubadilika. Mwanamke si dhaifu kama mnavyofikiria, ana uwezo wa kufanya chochote ikiwa ataamua. Basi chunga sana. Mapenzi na utii wangu juu yako ni katika haki zangu juu yako kama ni mume wangu, lakini pia kumbuka kuwa nina haki juu ya watoto wangu. Kwa nini basi kila leo unapita ukiniumiza juu ya watoto wangu? Nimekosea wapi hata leo uwaadhibu watoto wangu? We ndiyo hodari wakiziunganisha nyumba za watu zinapofanya ufa, basi kwa nini yako unaacha inaporomoka eh? Kwa nini lakini? Bi Khadija alizungumza kwa uchungu. Sasa umefika wakati wa kutafuta zinguo, ni zinguo hii nyumba. Naona tumevamiwa na pepo baya, kila mtu Anasema apendavyo, anafanya atakavyo. Iko wapi heshima ile kuwepo ndani ya nyumba hii? Sasa imefika hatua mwanamke ananitisha mimi. Hebu nenda zako jikoni ukaendelee na kuandaa chakula. Hiyo ndiyo kazi yako, usinimahanishe. Bwana Ahmed alitokemea zake akamwacha Bi Khadija kamkodolea macho. Endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Duniani hakuna siri. Baada ya muda mfupi tu tokea Saidi kuondoka kwao, siku ya pili tu habari zishatapakaa mtaa mzima kama moto kwenye nyasi kavu. Mwisho habari zikafika katika nyumba ya marhum Wansalum Mahfudh. Ilikuwa ni pigo kubwa kwao kama wamepokea habari ya msiba. Hakutaka kuamini kirahisi namna hiyo. Hata Sifat hakupewa habari hiyo bado. Yahya na Awadh kaka wa Sifat wakaona si vyema kukaa kitako wakasikiliza redio vifua, ni bora waende wenyewe wakasikilize la kweli lipi. Bwana Ahmed alipata na mshtuko baada ya kupokea ugeni huu. Hakuutegemea. Kama ilivyokuwa kawaida yake, alikuwa ni mtu hodari wa kuficha hisia zake kiasi kwamba mtu asiweze kuzitambua kirahisi. Aliwapokea wageni wake kwa heshima zote na tabasamu bandia usoni mwake. Ami Ahmed, kuna habari zimetanda mji mzima kuwa Said ameondoka nyumbani na hajulikani alipo. Eti habari hizi zina ukweli wowote? Yahya alimrushia swali Bwana Ahmed baada ya mazungumzo ya muda mfupi. Bwana Ahmed mwili wote aliuona baridi baada ya kulipokea swali lile. Kwa hakika alilitegemea, lakini hakuwa na nguvu ya kulipokea. Ni kweli, lakini msio na wasiwasi, kila kitu kitakuwa sawa. Ni mambo ya kitoto tu. Kwa nini basi hukutuarifu? Awadhi aliuliza huku uso kwa ukunja. Kwa yakini sikutaka kukushughulisheni kwa jambo dogo kama hili. Ami Ahmed, inawezekana kuwa kwako ni jambo dogo, lakini kwetu ni kubwa sana. Sisi ni upande wa mke, mtoto wako ni mwanamme, haharibikiwi kitu. Sisi mtoto wetu wa kike, unafikiri atavishwa nguo gani? Mwanamme kamkimbia baada ya posa tu. Unafikiri kwa jamii yetu sisi anaweza kupata posa tena ya maana? Mmeshamtia ila tayari, kila mmoja atatafsiri anavyoona yeye sawa. Usiseme hivyo Yahya, nimekwambia kuwa Said atarudi tu, hapa ndiyo kwao. Wanafikiri atakwenda wapi? Atarudi lini? Na Sifat akaye akimsubiri yeye tu. Unaweza kuniambia kitu gani kilichomkimbiza Said baada ya mahari tu? Bwana Ahmed aliganda kwa swali hili, hakulitegemea kabisa, na kwa vile hakulitegemea basi hakuweza kulitayarisha jibu lake. Amebaki amezubaa kwa sekunde kadhaa. Nilijua kuwa hutokuwa na jibu la swali hili kwa sababu kitendo alichokifanya Said ni cha aibu. Hakuna mzazi atakayeweza kumtaka kuwa mwanawe kamtorosha mtoto wa watu. Asante sana kwa ulivyotufanyia. Bwana Ahmed alishtushwa. Hiyo ilikuwa ni habari mpya kwake. Hakujua kuwa Said kamtorosha Farhat. Umefanya yote haya kwa ajili ya kutudhalilisha tu, kwa sababu umetuona sasa sisi ni maskini. Lakini kumbuka, na sisi pia tulikuwa zaidi yako. Yote ni mipango ya Mungu. Sisi tumeikubali posa yenu haraka, si kwa ajili ya mali yenu hata mkatufanyia hivi. Tumefanya haya kwa ajili ya mzazi wetu pale kitandani, ambaye wimbo wake wa kila siku kuwa anataka mwanawe aolewe kwenye familia nzuri, na anataka aishuhudie harusi mwenyewe na amuone mkwewe ili ampe baraka zake, kwa sababu siku zake za kuwepo pale kitandani zinahesabika. Ilipokuja posa ya Said, tulifikiria kuwa Mungu ametakabali dua yetu. Bila kufikiria chochote, tumeikubali posa kwa mikono miwili. Tulifikiria kuwa ni familia yenye nidhamu kama anavyoiota mzazi wetu kila siku. Awadh alizungumza kwa uchungu, lakini Mungu mkubwa. Bwana Ahmed, ikiwa unamtegemea yeye kwa kila kitu, basi hulitengeneza jambo kabla ya kuharibika. Binadamu dhaifu, hatujui mbele kuna nini. Ndiyo maana tukaambiwa kila kitu tumtegemee Mungu, kwa sababu tunaweza kupenda kitu ikawa hakina kheri na sisi, na baadaye kikawa na kheri na sisi. Kama sisi tulivyompenda Said, Tukifikiri ni kijana mzuri ambaye anatoka kwenye familia nzuri, nasi kwa mikono yetu miwili tukataka kumkabidhi kitu cha thamani kilichobaki ndani ya nyumba yetu aweze kukitunza kama tulivyomtunza sisi baada ya kufa baba yetu. Lakini kabla ya kufanya kosa hilo, Mungu katuonesha njia kuwa mnakokwenda sipo. Sifat ni mboni ya wazazi wetu, hivyo hatuwezi kuwaacha chongo. Yahya alimuunganishia ndugu yake. Ikiwa familia haitambui nini thamani ya mwanamke, basi haifai kuitwa familia, kwa sababu bila mwanamke hakuna familia. Mwanamke ndiye aliyeunganisha familia. Ami Ahmed, wewe si wa kufanya kitu kama hiki. Una watoto wawili wa kike, vipi unaweza kumfanyia mtoto wa mwenzio kitu kama hiki? Tena bado ni familia yenye kusifika kwa maadili. Haya ndiyo maadili ya sasa? Kama ndiyo hivyo, basi bora yasiwepo. Tumshukuru Mungu kuwa tumekutambueni kabla ya kumwangamiza ndugu yetu kwa mikono ile ile iliyomtunza kwa muda wote huu. Awadh alionekana kufoka kweli kweli, hata asipate muda wa kumeza mate. Twenzetu, usijipandishe mapresha bure, haina haja ya kuzungumza na mtu asiyekuwa na hisia. Keshapwerewa huyo. Ikiwa mwanawe ameshindwa kutimiza mahitaji mpaka akamtoroka, ataweza kumtazama mtoto wa mtu? Furaha ya maisha sio mali kama mnavyofikiria, kwa sababu mali sio kila kitu katika maisha. Binadamu anatakiwa apate amani na utulivu katika moyo wake. Vinapokosekana hivyo, hata uwe na kisima cha pesa hutakuwa na raha ya maisha. Na mzee wangu kwa sasa umeshavipoteza vitu vyote hivyo. Mtoto humjui alipo, na huko nje kila kicheko kinachochekwa unachekwa wewe, na sisi tunaivunja posa yenu kabla hamkuivunja nyinyi. Hatumtaki tena Saidi. Kwa heri, baki salama. Sasa tumeshamtambua Bwana Ahmed ni nani. Siku zote tulikuwa tunamheshimu kama mzee wetu mwenye hikma na busara, kumbe kitanda usichokilalia hujui kunguni wake. Yahya alimalizia, kisha hao wakenda zao. Bwana Ahmed muda wote kimya, hata asiwezi kuinua uso kuwatazama vijana wale. Bwana Ahmed kwa mara ya mwanzo anashindwa kumtazama mtu usoni, kisha kumwachia azungumze apendavyo. Yahya amesema kweli, Bwana Ahmed ameshapwerewa. Sasa ndo angegutuka kuwa heshima ya familia alikuwa nayo hapo kabla sasa imeshapotea. Bwana Ahmed alinywea akawa hana raha tena. Alijutia uamuzi wake wa kumwachia Saidi aondoke. Aliona bora angemzuia, lakini majuto mjukuu. Sasa hata akitaka kumrudisha hajui hata anzie wapi. Hakufikiria kuwa kuondoka kwa Saidi kungezua balaa hili. Huu ndio udhaifu wa Bwana Ahmed, hupenda kutoa maamuzi yake wakati anapokuwa ana hasira. Hakuzingatia kuwa hasira hasara. Moyo wake haukuwa na amani tena, na hakuweza hata kutoka nje kwa aibu. Hakujua vipi watu wangelimtazama, vipi angeweza kuikabili jamii. Kila siku alikuwa akipita kifua mbele mbele ya wenziwe. Leo hata kimgongo mgongo hawezi. Na hasa hasa alishindwa kuikabili familia ya marhum Bwana Salum. Nafsi yake ilimsuta. Nia yake ilikuwa nzuri, lakini aliyotokea hakuyategemea. Alitamani ajizike mzima ili aikwepe aibu. Kwa Bwana Ahmed, heshima yake na familia yake ilikuwa ndiyo kila kitu kwake, na ilipovunjika aliathirika sana. Hata hamu ya kula hakuwa nayo. Alipoteza usingizi, hakulala usiku wala mchana, hata ikapelekea kudhofu kwa hali yake. Kwa hali aliyokwenda nayo Bwana Ahmed ilimpa wasiwasi sana Bi Khadija, hata akasahau yote aliyonayo. Hakuweza kumuona mumewe yupo katika hali kama ile. Aliijua tabia ya mumewe, hakubali kushindwa, lakini sasa alionekana kabisa kuwa anajutia kwa aliyoyatenda, lakini hakuthubutu kutamka mdomoni. Basi huyo mume mwenyewe kama anajali matatizo yote aliyonayo, ujuba upo pale pale na labda pengine umezidi. Bi Khadija alijitahidi kadri alivyoweza, lakini haikusaidia kitu. Endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Baada ya siku kadhaa kupita, Bwana Ahmed alianza kuizoea hali, akapata nguvu ya kutoka nje na aliweza kwenda dukani kama kawaida. Huko alipata salamu kuwa kuna kijana amekuja dukani mara mbili tatu, siku ambazo alikuwa hayupo.
Bwana Ahmed aliona nuksi nyingine inaanza. Kijana gani? Anataka nini? Hata kila anapomkosa asivunjike moyo, arudi tena kumuulizia. Hakuna katika wafanyakazi wake walioweza kuyajibu maswali yake. Yukoje huyo kijana? Bwana Ahmed aliwauliza vijana wake wa dukani. Ni kijana wa Kiarabu, lakini anaonekana kama kachanganya damu, mrefu mwembamba, alijibu kijana mmoja kwa kujiamini. Simkumbuki kijana wa aina hii. Amenitaja jina langu alipokuja? Hata aliuliza mzee mwenyewe yuko wapi? Tukamjibu hakuja leo. Basi ikawa kawaida kila siku anakuja, na pengine leo atakuja kukuulizia tena. Mlimuuliza anaitwa nani? Ahmed. Ahmed ndiyo. Bwana Ahmed alikaa kimya akitafakari, atakuwa nani huyu kijana tena? Awe ananiita mzee au katumwa na Saidi labda? Bwana Ahmed alibaki akijiwazia moyoni. Ami. Bwana Ahmed alishtushwa na sauti ya mmoja wa wafanyakazi wake. Kijana mwenyewe yule anakuja. Bwana Ahmed aliinua uso wake kumwangalia. Alihisi kuwa anamjua sana, lakini hakumbuki kamuona wapi. Assalamu alaikum, kijana alitoa salamu baada ya kufika dukani kwa Bwana Ahmed. Wa alaikum salam, vijana wa dukani waliitikia salamu kwa pamoja, isipokuwa Bwana Ahmed ambaye alibaki anamwangalia usoni tu. Alijaribu kuzivuta zile sura za yule kijana. Ana uhakika kuwa aliwahi kuziona pahala fulani, lakini hakumbuki wapi. Karibu, Bwana Ahmed alimkaribisha mgeni wake kwa wasiwasi. Asante mzee, nilikuwa nataka kuzungumza na wewe kidogo. Tafadhali, nilikuwa nina shida kidogo, nimekuja kutafuta ajira, hata ya kubeba mzigo mzee, ninaiweza. Bwana Ahmed alishtushwa kidogo. Yaani siku zote hizo alizokuja kumuulizia, kumbe alikuwa anatafuta kazi, kama vile kumetolewa tangazo la ajira makubwa. Nasikitika kijana, kwa sasa sihitaji msaidizi, vijana nilionao wananitosha, labda ujaribu sehemu nyingine. Tafadhali mzee, nipo chini ya miguu yako. Ahmed alimshika miguu Bwana Ahmed huku akiwa kapiga goti chini. Nihurumie mwana wa mwenzio, nina shida kweli, nipe kazi yoyote, nipo tayari kufanya. Ahmed alizidi kumbembeleza. Sikiliza kijana, hebu jaribu kunifahamu, mimi sina kazi ya kukupa, vijana wangu wananitosha, hebu nenda kajaribu kwengine, duka lipo hili tu, hebu inuka, usijaze watu hapa. Sasa Bwana Ahmed sauti imeshabadilika. Ahmed aliinuka taratibu akaanza kuondoka zake. Bwana Ahmed alimtazama yule kijana kwa jinsi alivyochoka. Alikuwa taabani hali yake, taabani mavazi yake, nafsi yake ilimsuta. Alimuona kama Saidi yupo mbele yake. Donge likamkwama kooni. Alijua kuwa katika umri huu yanatokea mengi, naye hakujua alifikwa na nini kijana huyu. Lazima atakuwa anatoka kwenye familia nzuri, ila mtihani ni huo umri wake kwa sasa. Ahmed, hatimaye Bwana Ahmed alimwita yule kijana ambaye ameshaanza kuondoka. Naam, aliitikia haraka, uso wake umekunjuka akionyesha matumaini mapya. Ndilo jina lako eh? Ndiyo. Hebu sogea, Bwana Ahmed aliamuru. Ahmed alisogea mbio mbio mpaka karibu ya Bwana Ahmed. Umenijuaje mimi? Hata nilikuwa sikujui hapo kabla. Nilipokuwa nikihangaika kutafuta kazi, kuna kijana mmoja alinifahamisha hapa. Nimekuja mara mbili au tatu sijakukuta. Ina maana hunijui kabisa? Ndiyo. Sasa ulipokuja mara ya mwanzo ulijuaje kuwa mwenyewe hayupo? Msikilizaji, usikose kusikiliza sehemu inayofuata. Mungu hakopeshwi. Je, nini kitaendelea baina ya Bwana Ahmed na Ahmed? Ulikuwa nami Uncle Bello.